Na mtazamaji, ni ajabu kweli, lakini tunatumai hivi karibuni fumbo hilo litakuwa linafumbuliwa. Tukiachana hayo moja kwa moja katika taarifa yetu nyingine, ambapo siku moja tu baada ya maaskofu wa kanisa Katoliki humu nchini kupinga kuanzishwa kwa elimu ya ngono katika nyenzo za kujifunza elimu ya msingi, imeibua hisia mseto kutoka kwa wakazi kaunti ya Bungoma. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako aliyezuru maeneo kadhaa katika kaunti ya Bungoma na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa viongozi hao, maudhui yanayofundishwa shuleni hususan darasa la saba hayakubaliki kwani yanaweka watoto wadogo katika matumizi ya vidhibiti mimba, hivyo kusababisha viwango vya juu vya mimba za utotoni na utoaji mimba, huku akitaka Wizara ya Elimu ikumbushe kujumuishwa kwa safu ya afya ya uzazi katika vitabu vyote vya darasa la saba na kuanza mara moja.
Comprehensive sex education defies the narrative sold to Kenyans that the competence-based curriculum is based on values and any education given would be age appropriate.
We urge that the ministry moves with speed and initiates the removal of substrand 7.2 on reproductive health from all the learning materials and withdrawal of the mentioned books and any other book in the market that contains similar content.
Violet Wakoli, mkazi wa Kiwanja Ndege, amesisitiza kuwa elimu ya ngono ni sehemu ya maisha na kwamba wanafunzi wa darasa la saba wanafaa kuelimishwa kuhusu athari zinazotokana na ngono katika umri wao mchanga. Aidha, Violet ametoa wito kwa wazazi kukuwa makini ili kuhakikisha watoto wao wanajiepusha na ngono za mapema na kuwa na maadili mema.
The parents can also be comfortable wakati wanashughulikia watoto wao kielimu. Nao mahali penye mimi ninaonelea kana kwamba civic education maaskofu ambapo wanaendelea kupinga, mi naona hapo si poa. Reason given, wakati sisi maisha yetu hiyo wakati hatukuwa na vitu kama simu, hatukuwa na vitu kama CV na TV, na ninaonelea kana kwamba wazazi wengi wameendelea kuachilia watoto wao na simu, alafu mtoto anaachiliwa TV, kuna clips zenye zina deal na hizo vitu ambazo maybe ma bishops wanaendelea kuona kana kwamba ni dhambi. It's part of their role wakati wanakuwa katika kanisani, wajibike kusomea watoto neno na kukemea hizo nguvu zenye wanaona they can make the children to be addicted through the phone, operating mobile phones and even operating the TVs.
Kwa upande wake, Bramwel Mwangeni, mwalimu wa shule ya msingi ya Mtakatifu Yosefu huko Webuye, ameunga mkono pendekezo la maaskofu na kusema kwamba sehemu hiyo inayofunzwa wanafunzi wa gredi ya saba elimu ya uzazi kuondolewa kwa mtaala wa elimu, huku akipinga elimu hiyo kwa sababu alizosema kwamba elimu hiyo itaweza kuharibu maadili ya wanafunzi hao kwa kuonyesha mambo ya kiutu uzima mapema.
Sehemu hiyo ambayo inafundisha wanafunzi mambo ya uzazi iondolewe kwa syllabus ya grade 7, kwamba si nzuri, ni kwa sababu inatangulia kumwonyesha mtoto huyu mambo ya utu uzima mapema, na tunataka kwamba mtoto huyu afundishwe vitu kama hivi kama amekomaa. Hivyo wale bishops maoni yao ni mazuri, kwa sababu kizazi cha saizi ni kibaya, lakini nataka mwongozo ambao utaongoza kuwa watu wazima baadaye.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Claire Nyako.